We will be sending this man there as a pastor of that branch. Mchungaji, lakini vile mimi sijamuita pastor, sio? Anakuja kufanyiwa pastor na mchungaji kiongozi, si ndio? Let us pray in the name of Jesus. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, we bow before thy presence, O God. Thank you, Father, because you are faithful and you are wonderful God. Want my Father to present your servant before you, my Father. O God, as he stand, my God, in this altar. Jehovah, Father, speak in him, O God. Oh, my Father, the word of God you have put upon his heart to communicate, my Father, to your church in the name of Jesus. We want to surrender him unto you, O God. My Father, I want to release him, my Father, in your presence in the mighty name of the Lord. Let your grace, let your anointing that come from above be upon him right now in the name of Jesus. As he opened his mouth, O God, to speak, open our inner ears, O God. The mighty Father may be able to hear what, my Father, you have for us, O God. Bless us together, because it's our prayer in Jesus' name.
Amen. Bwana asifiwe. Nisalimieni katika upendo wa Bwana. Haleluya. Niseme kwamba mchana wa siku ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenihifadhi ndani yake na katika neema, na katika hiyo ninamshukuru kwa sababu ya kibali, lakini sio kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaendelea, niseme kwamba majina yangu naitwa Benson Jenga wa Marufu. Na nimeoa, niko na mke na wasichana wawili. Na nimebahatika kutoka kaunti ya Murang'a, Kiharu constituency, Bili location, Mochogocha sub location, Kaharo village. Na hapa Nairobi ninakaa Umoja 3, mahali kunaitwa kwa maji pale chini. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kwa hivyo zaidi ya hapo, kama unaweza kuwa na swali lingine ambalo sijasema, tafadhali unaweza kuniona nitajibu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa hayo nisimamie pale. Na pia nashukuru kwa sababu ya mchungaji rafiki yangu pamoja na Mrs. Pastor Mama Jimmy, ni kwa sababu amekuwa msaada wangu sana, na si kwa sasa, kwa sababu wengine, kwa sababu mimi machoni mwa watu wengine ni mgeni kwao, lakini kwa wengine mimi sio mgeni, maana tulikuwa nao pamoja wakati walikuja huku. Nilikuwa mmoja wale ambao walikuja na wakaona kazi hii ikianza, na kwa hivyo tulikuwa mahali na yeye katika kanisa la South Full Gospel, na tukafanya kazi, na akaniaminia kazi kwa sababu alikuwa mkubwa wangu, na akaniambia kitu ambapo akaniambia kalia hiyo kiti na ukalie vizuri, na akanishika mkono nikafanya hiyo kazi, na ni kweli tulifanya kazi ya Mungu mahali pale kwa utukufu wa jina la Yesu. Kwa hivyo namshukuru mchungaji sana, pia kuona ni vizuri kusimama katika madhabahu haya, maana niye ameaminiwa na Mungu akaweze kusimama kila wakati hapa pasipokuwa na swali, na kwa hivyo kuchukua nafasi hiyo kunipatia ninene hapa ni heshima kwangu, na namshukuru Mungu, na pia Bwana akubariki sana mchungaji. Wazee wa kanisa pia Bwana wabariki na watende mambo mema kwa utukufu wa jina la Yesu. Nitatumia version ya New King James Version kwa sababu ndio ninapenda na ndio ninatumiaga, na kwa hivyo nikitaka kusoma nitasoma New King James Version, na sisemi kwamba zingine ni mbaya, ni vile sasa yangu ile nimezoea ni ya King James. Na vile ningependa kusema ni ya kwamba na niko na neno, na zaidi maybe linaweza kuegemea upande wa mafundisho kiasi ama teaching kiasi, lakini kwa yote najiamini Bwana atatubariki kwa utukufu wa jina lake. Niko na wimbo niupendao, wimbo katika nyimbo za Injili ambao unaitwa kwamba kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Sijui kama naweza kupata hiyo wimbo na itakuwa vizuri sana, na nitatumia wakati ule niko nao, na Bwana wetu atatubariki katika jina la Yesu. Na kama unaujua, mimi si mwimbi ama si mwimbaji. Na kwa hivyo ukisikia ninaenda hivi omba ujue sasa bado ni laini ni moja, bora usome maneno hayo na itakuwa vizuri sana. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu
Kuamini damu yake nimeoshwa kamili, kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi yake kweli, kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani, kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu, pendo na rafiki, uwe nami dawamu. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu, pendo na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Amen. Order, God bless you. Nataka kwenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Colossians. Colossians chapter 2. Colossians chapter 2. Naenda kusema kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo, ama nafasi hii nimepata ya leo, ni kwamba topic yangu ni the superiority of Jesus stroke the body and the shadow. Maybe inaweza kuwa controversial kiasi. Superiority of Jesus stroke the shadow and the body. Hiyo ndio nitanena. Ni kwa sababu maybe niweze kukuandalia meza kidogo kabla hujaendelea tutafika kusoma neno. Ni vizuri kujua, unapomjua mtu unampea heshima na unampea na unampenda kulingana na vile unamjua. Pasipo kumjua mtu hauwezi kumpea heshima zake. Pasipo kumwelewa mtu na kuwa karibu na yeye na kama mrafiki, hauwezi kuwa pamoja na huyo mtu. Haukunielewa. Yawezekana umekaa na gavana wa Migori, tunaposema salimiana high five unamgoga sawa sawa, ni kwa sababu haumjui. Lakini ukitambua ni gavana wa Migori, hauwezi kumsalimia high five, maana neno linasema unapoongea mbele ya viongozi wakubwa, weka kisu katika your neck. Bwana sifiwe. Ukijua mtu ndio unampea heshima. Kuna vile unaweza kaa na mtu pasipo kumjua unamdharau kwa vile amevaa, lakini unapofahamu mtu yeye ni nani, hata kama atavaa matabara, kwa sababu ya jina na vile Unamuelewa, unampea heshima hata akikuja na slippers. Bwana asifiwe sana. Tumefika mahali ambapo jina la Yesu ama Yesu mwenyewe amebebwa na kudunishwa chini sana, kiwango cha kwamba anakaa kama pasta yeyote ama mtu yeyote ama nabii yeyote ama mtu yeyote pale. Lakini unapomjua yeye vizuri, yeye ni nani, by the way, hata kutangaza kusema jina la Yesu linakuwa gumu kwako. Bwana asifiwe. Maana nataka kusema namna gani? Paulo alisema hivi katika Philippians chapter 3 verse 10. Hiyo si topic yangu, sijafika pale. Nataka nimjue Kristo mpaka na nguvu zile zilimfufua kutoka kwa wafu. Na akasema ya kwamba na pia kuna mahali tunawachaga hapo. Na pia nikubaliwe, maana nimekubaliwa kushiriki mateso yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumjua Yesu, hata unapoteseka jua kwamba bado uko na Yesu. Maana amekupea haki, umepata favor ya kushiriki mateso pamoja na yeye, maana unamjua. Bwana asifiwe sana. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie tuandamane pamoja na mimi, Bwana atatusaidia. Wacha sasa tusome, sitaki kuegemea pale sana. Colossians chapter 2 verse 14. Nyingine nitaguza nikiendelea. Having wiped out the handwriting of requirement that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way. Nitarudia hapo. He has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Tunaongea kuhusu nani? Jesus Christ. Ya kwamba verse 14, ya 15 nasema 15. Having disarmed principalities and powers, he made public spectacle of them, triumphing over them in it. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba imagine anasema alichukua mambo yote, akachukua laana yetu, akachukua magonjwa yetu, akachukua umaskini wetu na mambo mengi yake, and he nailed it to the cross. Akasulubishwa msalabani na mambo haya. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema akaiondoa yote out of the way. Bwana asifiwe. Imagine, maybe you did not know. Katika njia yetu kama watu wamemwamini Yesu, there is no curse in our way. Njia zetu hazina laana pale. Maana neno linasema aliondoa hiyo laana njiani, aliondoa hayo magonjwa njiani, and alinail in the cross. Jesus. Bwana asifiwe sana. Twende katika verse 16. Hallelujah. So let no one judge you in food. Maana aliondoa njiani. Or in drink, or regarding a festival or a new moon or Sabbath. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba sasa hivi kusiwe na mtu yeyote yule atakaye kuhukumu kwa sababu ya kile tunakula. Maana kuna watu wameamuka siku zile tuko nazo, wanatuhukumia kile ambacho tunakula. Maana imani yake haiko na sisi. Tukikula chakula fulani wanatuambia sisi hatujamwamini Yesu. Bwana asifiwe. Tunapokunywa chai ya majani inasemekana hiyo iko na nikotini. Hatuwezi kutumia majani kwa sababu majani na sigara ni kitu moja. Inasema so let no one judge you in food or in drink. Kwa sababu gani? He nailed it in the cross. Bwana asifiwe sana. Najua utanishika sahihi, bado hatujapatana. Verse 17.
Which are the shadows of the things to come. Which are the shadows of the things to come. But the substance is of Christ. Biblia inasema hivi, maana mambo yale haya sasa na mengine mengi yalikuwa ni kivuli cha mambo yatakayokuja, lakini mwili ni wa Kristo. Mambo haya yote yaliyosemwa na mengi yalikuwa kivuli cha mambo ambayo yatakayokuja, lakini mwili ni wa Kristo. Haujanishika hata saa hii. Wacha nikuelezee vizuri. I think kama uko pale, mimi nikiangalia hapa ninaona kivuli, si ndio? Je, nawauliza, ninaweza kusema huyu ni Benson? Kivuli changu unaweza kusema huyu ni Benson? Hauwezi. Lakini unasema kivuli cha Benson, maana kivuli sio mimi. Na ndivyo anasema, maana mambo hayo yote yalikuwa kivuli cha mambo yajayo, lakini mwili ni wa Kristo. Jina la Yesu limetukuka na limeinuliwa. Yesu sio nabii peke yake. Yesu sio mwalimu peke yake. Wacha nikwambie kidogo, ndio sasa uelewe ninataka kusema kivuli namna gani. Nimekumbuka neno liko katika Ephesians. Please, to Ephesians chapter 1 verse 22 mpaka 23. Ephesians chapter 1 verse 22 and 23. And he put all things under his feet. Nataka unajua unasoma Biblia ni vizuri kuangalia vizuri na kuwa inasema nini. And he put all things under his feet. All things under his feet. And gave him to be head over all things to the church. Bwana asifiwe. Na haya mambo yote akawapatia kanisa ama waaminio. Ukirudi hapo juu ndio anaongea kuhusu Petero na jina lile alilolipewa la kuitwa Peter. Enda hapo chini. Which is his body, the fullness of him who fills all in all. Ukimpata Yesu hauna sehemu nusu, uko na kila kitu. Ukiwa na Yesu hauna upungufu. Ukiwa na Yesu hauna upungufu wa kitu chochote. Maana anasema the fullness of him who fills all in all. Ukimpata umepata vyote. Bwana asifiwe sana. Yesu si mwalimu peke yake. Jina la Yesu, mambo ya zamani yote, for your information, na nitakuangalia, you will confirm with me. Mambo yote yaliyokuwa katika Old Testament, na siwezi kusema ni mengi sana, yote yalikuwa kivuli cha mambo yatakayokuja, lakini mwili ni wa Kristo. Ilikuwa itimize, Yesu atimize mambo yote haya. Nikukumbushe tu kidogo. Kumbuka wakati Ibrahimu alipochukua kondoo mwana wake akaenda akamtoa dhabihu. Alipofika pale akainua kisu amchinje mwana wake. Mungu akamwambia namna gani? Usimdhuru huyo, angalia kuna mwana kondoo mahali. Bwana asifiwe sana. Kuna mwana kondoo mahali. That was a shadow. Now to the reality. John the Baptist wakati alikuwa anabatiza, akiwa sasa anaweka watu kwa maji akiwainua, alipoona Yesu anakuja alisema namna gani? Behold the Lamb of God that takes away the sins of the world. The body was of Christ. Hiyo ilikuwa ni shadow of the things to come, but the body is of Christ. Nataka kukuambia kuhusu Yesu, umjue na umpate. Ukimpata yeye ujue uko na vyote, because now hauna shadow, you have the substance ya yeye mwenyewe. Ulipopokea Yesu hauna upungufu, na hapa ndipo kumetokea injili ya kutuonyesha kwamba kuna upungufu ndani yetu. When you receive Jesus, it has the whole package. Yote kwa yote, 100%.
Bwana asifiwe sana. Haukupata vizuri. Kumbuka vile the priest alipokuwa anaenda kuchukua kondoo, Biblia inasema kwamba ilichukuliwa kondoo ile haikuwa na lawama. Haikuwa na lawama yoyote, lazima iwe blameless. That was the shadow of the things to come. Alipofika mbele ya Pilato, pale Pilato akasema, huyu mtu hana makosa yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ambayo ilikuwa kule iliyokuwa inatolewa ambayo si blameless, lazima Pilato angetangaza hata hii haina makosa yoyote. Bwana asifiwe sana. Yawezekana hii iwe mzito kidogo, lakini naomba Roho Mtakatifu atusaidie we connect ili uweze kushika vile nataka kusema. Biblia inasema hivi ya kwamba walipofika kule jangwani, kule in the Red Sea, Musa alikuwa na kijiti. Aliambiwa tumia hiyo kijiti agonge kwa maji na kuwe na njia. That was the shadow of the things to come. Maana John 14 verse 6, I am the way, the truth and the life. Bwana asifiwe. Umefika mahali nasikia hakuna njia, anatangaza that was the shadow ambayo alifanyika kuwa njia, wakapita wakaenda Kanaani, ng'ambo ile nyingine. Hata saa hii anaweza kutangaza I am the way, the truth and the life. Believe in me. When you have him, you have everything. Hana upungufu, ukimpata umepata vyote. Bwana asifiwe sana. Wakiwa jangwani, Exodus. Exodus inasema waliposema wako na njaa, Biblia inasema ya kwamba wakanungunika na Mungu akasema rudisha watu pamoja. Akasema nitawamwagia mikate kutoka mbinguni. Haleluya. John 6:51 uruke kwenda 58 inasema, Biblia inasema ya kwamba tuwekewe hiyo. John, yeah. I am the living bread which came down from heaven. Nataka ukamate vizuri. Kwa sababu nataka, kwa nini nataka kusema hivi? Maana nataka umjue, umuelewe, ujue the superiority, ujue sasa mambo mengine sio kivuli tena. Maana tunaamini the substance, the body is of Christ. I am the living bread which came down from heaven, which came. Bwana asifiwe sana. Iliyotoka, unajua haongei come. Hata kama sijasoma, najua came na come. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inaongea I am the living bread that not coming now. Came. Because that was the shadow of the things to come, but the body yote ilikuwa inanielekeza mimi. Bwana asifiwe sana. Ukuu wa Yesu unapomjua, wacha nikwambie. Maybe unapitia katika shida. Na unaona mahali umefika, mahali hapo ni pagumu sana. Nataka kukuambia Yesu hana upungufu. Zamani waliamini vivuli vya mambo yatakayokuja, sisi tunaamini the reality of Jesus. Hallelujah. Exodus 17 verse 6 tusisome. Inasema ya kwamba waliposikia kwamba wamepata kiu cha maji, alituma wapi? Kwa mwamba. Akaambiwa agonge mwamba, na mwamba utatoa nini? Utatoa maji. Na hata tunasemaga tunaiba. The Rock of Ages. He is the Rock of Ages. Anasema ukimwamini ndani yako kutakotoka chemichemi cha maji ya ukweli. Bwana asifiwe sana. Alisema ya kwamba babu zenu, ukisoma ile ya chini, I think twende, hebu tupeleke 58 ya hiyo. Jo bado mahali 658. Usikie vile anasema. 658 John unasema, ama nisome kama iko mbali. John 6:58 inasema hivi: This is the bread which came down from heaven, not as your fathers ate the manna and are dead. He who eats this bread will live forever. Hallelujah. Atakaye wababu zetu walikula hiyo mikate ya maana, hiyo mikate ya jangwani, lakini walikufa.
Lakini anatangaza kusema atakaye nila mimi hatakufa. Bwana asifiwe. Hatakufa. The substance and the shadow. The body and the shadow. Hatuamini the shadow, tunaamini the substance. The Jesus himself. He is more powerful than we think. Yeye anaweza, ana nguvu, anaweza kutuelekeza shida yako. Imagine. Ni kitu kichache mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitasema nini ninapoongea kuhusu maji kwa mwamba? Anasema kwamba I am the tree of life. Sasa sitaki kuendelea sababu tunajua. Lakini kuna kitu nitaguzia. Mtu mmoja aliyeitwa Melchizedek. Melchizedek was the shadow of the things to come. Soma, lakini sitaki sasa sababu uende usome Hebrews chapter 7 mpaka chapter 8. Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa has no genealogy, anaitwa the Prince of Peace. Yeah? Hebu tusome hiyo. Hebrews chapter 7 verse 1 kama sijakosea. Hebrews chapter 7 verse 1 kwa haraka. For this mpaka verse 3. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High, prince of the Most High God, who met Abraham, returning from the slaughter of the kings and blessed him. Twende chini. Na kama mnajua mkubwa ndiye anabariki mdogo. Ibrahimu alikuwa mkubwa, kwa hivyo hangebariki. Lazima Melkisedeki basi alikuwa mkubwa wa Ibrahimu. To whom also Abraham gave a tenth part of all, first being translated King of Righteousness. Who is that? Who is the King of Righteousness? Jesus. And then also King of Salem, meaning King of Peace. Who is the King of Peace? Jesus. Because Melchizedek was the shadow of the things to come, but alikuwa anaelekeza Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Katika dunia mzima hakuna mtu ako hivyo. Without the father, without the father, without the mother, without genealogy, having in the beginning no of days nor end or life, but made like the Son of God, remains a priest continually. Wale walitoa sadaka wakakufa hawangeendelea, lakini huyu continually, maana hatakufa. Sitaki kuenda upande mwingine wa time kwa sababu hapo kuna vile sitaki kwenda hiyo pande saa hii kwa sababu it is another topic. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema remains a priest continually. Yeye si wa kukufa tena. Biblia inasema he is a priest forever. We believe in someone. Bwana asifiwe. I wish Roho Mtakatifu atusaidie tushikane. Nataka tuelewe vizuri maana ya hiyo. Akasema hivi ya kwamba kama vile Musa alipoinua nyoka kule jangwani na wakiangalia wanapona, alisema hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, na atakapoinuliwa atajivutia wengi waje kwake. The shadow and the body. Know him. Tamani kumjua, kwa sababu anasema hiyo ilikuwa ni shadow, lakini saa hii anasema niliondoa njiani, maana mimi mwenyewe yote ilikuwa inanilenga mimi. Haleluya. Tunaamini mtu ambaye hana upungufu. Mimi wanasikia sana injili zingine mpaka nasikia kwamba unajua kuna injili inaweza kuhubiriwa ukienda mahali ama kwa TV mpaka sasa hata usikizi. Maana sasa unaangalia unashindwa, sasa huwa anatuelekeza wapi? We are not cursed. Na kama tuko tumelaaniwa, then nashindwa. Colossians chapter 6 verse 17 nasema namna gani? Kama tumelaaniwa ama 15 na 14. Lakini neno linasema hivi, nikienda sasa kwa upande mwingine. Ukisoma Daniel 3:25 sitaki wewe. Lakini kwa nini nakupea huyo mifano? Ni mingi sana siwezi kumaliza. Shadrach, Meshach na Abednego walipopelekwa kule katika ziwa la moto, Biblia inasema ya kwamba wakati Nebukadnezar alikuja, alisema nasi tuliweka watu watatu hapa ndani, na kwa nini saa hii ni wanne?
Na wanne anakaa kama nani? The Son of God. Wanne anakaa kama mwana wa Mungu. Maana yeye mwenyewe it was the shadow. Jesus si sahihi. Maana the superiority of him hatuwezi kuelezea. Lakini kuna vile kumekuja siku ambazo tunaishi, Yesu amedunishwa chini mpaka tunabaki na mtu ambaye hata tukisema tu Jesus, hapo ndipo napata kanisani watu wameokoka, lakini nashangaa kanisani kuna mtu haongeleshi mtu mwingine, ati kwamba kuna mama haongeleshi mama huyo mwingine, ati kuna kijana hawezi kuongelesha huyo mwingine, ati kuna mzee hawezi kuongelesha mzee fulani. Ai, unataka kuniambia hiyo ni yule tunajua kweli? Je, huyo ni Yesu ambaye tunaamini anasema kwamba huwezi kunipenda mimi kabla hujapenda huyo mko na yeye? I don't think so. The superiority. Hawezi kuwa na mtu wa Mungu kanisani unasema unamchukia. Hatufai kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Na hiyo ni injili kamili 100% haina maji. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sidhani kama unaweza kunichukia nikiwa we are in the same kingdom, you are a prince, I am a prince, my father is the king. And then unasema kwamba unanichukia. Ala, haiwezekani. Na kama unasikia kuna mtu auongelesi kanisani ama mtu ambaye anamwamini Mungu, tafadhali piga magoti na mwambie Mungu, naomba msamaha kwa sababu we are in the same kingdom. The superiority of Jesus. Maana Yesu amerudishwa chini. Hizi za wanajeshi zinaitwa aje? Mahiga, si inaitwa zile mnaekagwa? Debe. Tusiite tu debe zile wanasemaga mtu anawekelewa kwa sababu ya ukubwa wake, si ndio? Si tunasema kwamba mwanajeshi akitoka ama askari anatoka corporal, anawekelewa, anawekelewa, anawekelewa. Lakini saa hii Yesu hawekelewi, ni kutolewa, anatolewa. Ametolewa hiyo, ametolewa hiyo ingine, anatolewa, anabaki corporal wa kawaida. Na anatangaza yeye, I am the commander in chief. Lakini komanda asiyekuwa na hizo. Maana watu wamemrudisha chini, amekuwa kama mimi. The superiority, ukuu wake, uweza wake ni mkubwa kuliko vile tunaweza fikiria. Bwana asifiwe. Sitaki niongee mambo mengi sana, maana naweza kusema Jona alikaa siku tatu kwa samaki, siku tatu. Yesu akakaa siku tatu. Ilikuwa tu mfano wa mambo yatakayokuja. Bwana asifiwe sana. Maana vitu vyote zilikuwa zinamwelekeza, ni huyu wako hapa, lakini hizi vitu vyote zilikuwa zinakuja zitimike tu kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ningekuwa na nafasi ningesoma au nisome katika kitabu cha Hebrews. Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10 verse 1. Kama sijakosea. Yeah. For the law having a shadow of the good things to come. Good things to come. For the law having the good things to come and not the very image of the things. Bwana asifiwe sana. Not very image. Not the very image of the things can never with these same sacrifices which they offer continually year by year make those who approach perfect. Ukiendelea huko chini nasema ya kwamba Yesu, imagine Biblia inasema kwamba maana sheria Biblia inasema the law ilikuwa ya mambo ambayo yanatarajiwa kuja. Ukisoma maandiko inasema Hebrews chapter 8, I think verse 7 inasema namna gani? Hebrews chapter 8 verse 7. For if that the first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Ya kwamba kama ile sheria ile, the law, the covenant, the first covenant, kama haingekuwa na makosa, hakungepatikana basi, hakuwa na need ya kuwe na covenant, a new covenant. Kwa sababu Biblia inasema it was with fault. Ukisoma 13 hiyo bado ya 13 mwisho yake chapter hiyo verse hiyo 13 inasema 8 verse 13 Hebrews bado Inasema, in that he says, a new covenant, he has made the first obsolete. Obsolete ni kusema ni kikuukuu kimezeeka, si ndio kama sikosei? Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Vitu hizi zote zilimwelekeza ukuu wa Bwana Yesu. Na anasema kama hiyo sheria haigepatikana na makosa, hakungekuwa na nafasi nyingine ya ingine mpya. Lakini kwa sababu ilikuwa the shadow, the copy. Ukienda kwa government, unawachaka copy kwa government, unaenda na photocopy. Kwa sababu hii yetu ni ufalme. Ufalme wetu uko na kila kitu. Roma, Biblia inasema katika kitabu cha Matthew 6:33, tunaipenda sana, tunahubiri kule nje. Lakini sana sana hiyo haikuwa ya watu ambao wasiokoka. Ilikuwa kwa watu ambao wameamini. Yesu alikuwa ananenea watu wameamini. Anasema ya kwamba but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Ufalme, Yesu akasema, lakini tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Ni mambo gani haya? Kwa sababu kuna mahitaji. There is no kingdom without the dominion. Hakuna ufalme usiokuwa na territory. There is no kingdom without the wealth. There is no kingdom. Bwana asifiwe sana. Sasa kama president wetu Uhuru Kenyatta, si ni yeye the king, lakini anatawala, maana katika nchi nzima ya Kenya, including kwenu nyumbani mahali mlikuwa mnachota maji zamani, bado ni yeye president. Na bado yeye anaweza kusema kwamba ma governors, tumieni pesa zile mko nazo, zikipatikana zingine ninawapea. Kwa sababu gani? He is the king in the kingdom. Kenya, rasilimali na utajiri wote wa Kenya ni mwingi sana. Na Yesu akasema msijalishwe na haya mambo mengine, lakini tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, kwa sababu haya mengine mnahitaji yako katika kingdom. Bwana asifiwe. Ukijua hivyo ya kwamba ufalme wa Mungu ukiupata uko na kila kitu, hauwezi mtu akwambie kwamba by the way, Biblia inasema in that kingdom he will supply all our needs according to his riches in glory. Maana he is the king in the kingdom, na there is no kingdom without the wealth. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka kusema namna gani, wapendwa, jioni ya siku ya leo, ya kwamba mambo haya yote ambayo tunaweza kuyahitaji yako katika ufalme ambao tunamwamini, maana tunamwamini Mungu, tunamwamini Yesu ambaye ni mtawala, na anatangaza kusema kila kitu kilio katika ufalme huu yeye ni chake na anapea kila mtu. Bwana asifiwe. Yawezekana umefika mahali unasikia kwamba sijui nifanye namna gani. Yawezekana unasikia kwamba nimefika mwisho wa mambo yangu. Yawezekana unasikia kwamba nifanye namna gani. Lakini nataka kuambia siku ya leo, katika ufalme wetu hauna upungufu. Bwana asifiwe. Maana siku hizi tuko na tumetokea injili ambazo ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Nimeona hata kwa TV na wewe najua umeona ya kwamba mtu mchungaji ama ajiite nabii ama vile anaitwa, atasimama katika madhabahu na topic yake mzima itakuwa ni ya utaenda China, utanunua duka, utaenda Amerika, utafanya. Ni mambo hayo ni mazuri, lakini ni yeye anatupea ama ule ufalme tuko nao bado uko na hayo mambo. There is a message and a declaration. There is message and a need. Bwana asifiwe. Kwa mfano kama hasa naamini nashukuru maana kwa sababu ya hili kanisa letu, ya kwamba utasikia mchungaji hapa amehubiri vizuri na finally anasema walio na mahitaji wakuje, kwa sababu nikihubiri watu kwenda Dubai, kwenda mzigo China, wewe unafikiri ni watu wote wanataka kwenda China? Kwa sababu kuna wengine ambao already China wanaenda na wanarudi, si kitu kwao. Kwa hivyo ujumbe huu hauna kazi kwake. Ukiambia mtu tukihubiri hapa haleluya, na keyboard inapigwa pa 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 pa, utakuwa na visa, watu wanaamka na viti, utabarikiwa, utainuliwa, utanunua gari. Sasa mwenye ako na gari, huyo ujumbe hayuko pale. Mwenye ako na visa, huo ujumbe hayuko hapo. Bwana sifiwe. Lakini Kwako kama ni hitaji, mchungaji akiita na hitaji hapa, unatokea mimi nahitaji visa. Unatokea mimi nahitaji mtoto. Maana that now that is a need to you. But to the church, kanisa lote haliwezi kuwa ni wagonjwa. Munashika? There is a message of the kingdom and the need. Need, pastor ana declare according to your need, let it be done as you desire. Because kwa sababu gani? In the kingdom, it has the healing. It has the visas. Package. Mchungaji kuna wakati aliongea kuhusu package ya salvation haina upungufu. Lakini hizi jumbe ambazo zinahubiriwa siku hizi ya kwamba utapata mke, utapata mtoto, utakombolewa, utapata gari, utapata nyumba, utapata kazi. Hizo ni mahitaji. Bwana asifiwe. Wacha tuhubiriwe neno, tuamini Mungu, tuweke utakatifu, tukae na njia za kwenda mbinguni, tupiganie huyu ufalme, tukijua ya kwamba mimi ni mgonjwa. Nitokee mchungaji aseme, Biblia inasema kwamba I declare according to my need, nipokee uponyaji. Juzi tulihubiriwa message na mchungaji, ujumbe mzuri sana, na watu walitokea. Lakini ninaona siku moja nilikuwa na mama Shiko amekuja, amemshukuru Mungu kwa sababu pastor hakuongea kuhusu hitaji, aliongea the message of the kingdom. Then akasikia katika hiyo niko na hitaji la my sister, kwa hivyo akakuja, na kuna wengine walikuwa na mahitaji mengine, lakini alipokuja pastor akadeclare kwa watu wote, na ifanyike kulingana na vile mnatamani mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Siku nyingine, saa nyingine, si alikuja na ushuhuda na akatangaza kwamba kuna kitu Mungu amefanya nini? Amefanya. Maana tunapomwamini Yesu in the kingdom hatuna upungufu yoyote. Lakini tusipokuangalia zile jumbe ambazo tuko nazo siku hizi zinaweza kutupoteza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi kuna vile sisemi nimekuwa kiroho, nazidi bado kung'ang'ana, lakini mimi kuna message naweza kukaa tu kwa TV nisikie message. Si kwamba nadharau huyo mchungaji, lakini naenda mahali pengine kwa sababu faith comes by hearing and hearing the word. Kwa hivyo ukisikia sana mahubiri mengine, kile inafanya si kukua unakuaga, unaanza kurudishwa chini kwa sababu umekuwa enticed. Wewe hujawahi kwenda mahali usikie watu wote wanaamuka na viti. Haleluya! Watu wanakimbia karibu kila mtu amuke na kiti chake. Kwa sababu amefurahia ujumbe. Lakini pale nje muulize, ulihubiriwa nini? Ah, tumebarikiwa sana. Ah, tumebarikiwa sana. Tumeinuliwa sana. Lakini ujumbe alisoma wapi? Ah, tuacha tu. Lakini hakuna kitu, hauna kitu. Hakuna kitu umekamata kwa sababu kile kilihubiriwa, it was not the message of the kingdom, but it was a need. Maana saa hii tukisema kwamba, na ndio ninapomalizia, maana wakati wangu sasa umeisha, ni ya kwamba ndio maana unaona watu wanaendelea kurudi chini kiroho. Ni kwa nini? Nini nafanya? Ni kwa sababu ukipata kanisa nyingi zinahubiri mahitaji. Bwana sifiwe. Mahitaji, ukienda huko utasikia mahitaji mengi sana yanahubiriwa. Mimi nasemaga kwamba sawa ni sawa tu, mimi hata wewe tangaza tu tutaenda China. Wewe hubiri tu mahubiri ya kwamba kwenda China. Lakini hata watu wasioamini wanaenda China na wanakuja. Wewe usihubiri kuhusu gari, kupata gari. Gari, Bwana asifiwe sana. Gari, kupata kwa gari ni vile sasa mimi, wewe unataka kuniambia Chris Kirubi ameokoka. Bwana asifiwe. Wale watu walevi, enda tu kwa vilabu upate magari. Wewe unataka kuniambia hao watu wameokoka? Kwa sababu gari si the message of the kingdom. It is a need. Na ikiwa kwako ni hitaji, kuja mbele, mchungaji adeclare kulingana na mahitaji yako, kwa sababu kwa mwingine inaweza kuwa ni hitaji, kwa sababu yawezekana ile kazi unafanya lazima upate gari ya kufanya nini, ya kupeleka mizigo. Lakini kwa mtu mwingine hahitaji gari, Anahitaji boda pikipiki kwa sababu ya kufanya ruti zile anataka kuingilia kupeleka mahali yake. Maana kuna message na kuna hitaji. Kwa hivyo sitaki kusema kwamba ukienda mahali unasikia kuna hubiri mahitaji ya kwamba uzime TV, hapana. Lakini hizo jumbe haziwezi kugusa mtu. Mwathani agocwo. Hizo jumbe haziwezi kufanya ukue kiroho. Nataka kusumalizia niseme namna gani? Kwa sababu sasa najua wanasema kwamba mhubiri anamalizaga mara 5. Lakini sasa mimi sitaki kuwa hao. Wacha sasa, kwa sababu huo ujumbe ni mrefu sana, siwezi kumalizia saa hii. Lakini ukose kusikia mambo mengi. Nakwambia tu tafadhali, usiamini kivuli. Hizi jumbe ni kivuli. Hazikuzi mtu. Go to the reality. Enda kwa the substance, the body, the Christ himself. Hana upungufu. Anasema ukinipata umepata vyote. Nasema kwamba unaweza kukosa mambo mengi, umepotea katika njia yangu. Na maybe umepotea kwa mahali katika vile nimeendelea. Lakini wacha nikwambie, Paulo akasema ya kwamba sasa nyinyi sio watoto tena, mnaweza kukula nyama na mifupa. Bwana sifiwe. Kwa hivyo ni vizuri usikubalie hiyo ya kuinua. Ni vizuri, sisemi si vizuri, kwa sababu hata mimi kuna ujumbe unaweza fikia kwamba umekuguza na useme haleluya, lakini hii ya watu wote wameanguka na viti. Kwani unataka kuniambia wote walikuwa ni wagonjwa? Si wagonjwa. Nataka kusema ni hivi, tumwamini Yesu na tumjue yeye. Tunapomjua yeye na kuambia mambo haya yote, usifuate kivuli, lakini ufuate Yesu yeye mwenyewe. Imagine hata kusema hata declaration, the more unamjua mtu, hapo ndipo unapata ya kwamba hata kuna kitu unaweza kuomba kinatimika tu hapo, kwa sababu ya vile mnajuana. Kuna mtu saa hii, kuna vile unaweza kwenda kwa mtu hapa kanisani tu, mwende mwambie tafadhali nisaidie tu na 500. Na kwa sababu ya vile mnajuana ya kwamba ulinikopa 500 last week na ulilipa, ama unakopaga na unalipa, na hivyo anakuambia sasa shika, because mnajuana. Bwana sifiwe. Vile mnajuana na yeye, hauhitaji kung'ang'ania maombi. You declare a thing, Biblia inasema, and you shall declare a thing and it shall come to pass. Nataka nisimamie pale katika jina la Yesu. Nimkaribisha mchungaji wetu na Bwana wetu atubariki sana.
Asante, asante, my brother Jenga, for that great word. I don't know who you want to take Jesus for. Ama na sijui umekuja mbele za Mungu siku ya leo namna gani. But when we have Jesus, we have everything. Praise the name of the Lord. It is the full package. You are here. If only you know whom you believe in. I think hatungekuwa na mambo mengi katika ulimwengu huu. Mara tutakapojua Yesu Kristo, yeye aliyekufa msalabani, yeye alichukua dhambi zetu, yeye alichukua laana zetu, yeye akachukua uzito wetu wote na akaubeba kwenye msalaba, akasema yote yameisha. Huyu ndiye Yesu Kristo ambaye ametuokoa, na kwa hivyo hatujapungukiwa kwa jambo lolote, maana we have Christ in our life. Praise the name of the Lord. And today maybe you came this morning having burden upon your life, having challenges upon your life, being sick in your body, or with a lot of problems that you are carrying them in the house of God. I want to assure you in the name of the Lord Jesus that the Lord that we believe, He is able to deliver each and everything in the name of Jesus. He is not the respect of any man. He can do it. He has done it to many. Even He can do it for you today. The only thing that you need to know, don't just focus on the shadow, because today we have the revelation. Him who was crucified is together with us in the name of Jesus. And He is ready. I don't care what you come before the Lord this morning with, but I believe one thing, that our God is able. Praise the name of the Lord. Just rest up with a bit. I want us to focus our eyes on the cross. The Bible says that what Moses did on the pale katika jangwa, aliinua It doesn't matter the kind of problem you have. It doesn't matter whatever kind of challenge, whatever kind of need you have today. But if you surrender to Him, He is the Alpha, He is the Omega in our life. And when we mention His name, great and mighty things He has done. In the name of the Lord Jesus Christ, is there that thing that you see as it is a mountain before you, O God? Him who conquered death, He who conquered everything in our life, He is together with us. He is our Father today. In the name of the Lord Jesus, He is the same way saying that whoever is thirsty, let him come to Him and for him to get the everlasting water. In the name of the Lord Jesus Christ. Today, we want to pray. We want to trust upon this Jesus. We want to trust upon Him who did it for us. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. And I want every one of us in His presence today, if you have any need, if you have anything that is stretching you, that is upon your life, I want us in the name of the Lord Jesus Christ to call upon the name of Jesus to come and give your life, to come and give all the things that you need before Him and His heart in the mighty name of Jesus. Yeye ni Mungu ambaye haoni milima, yeye ni Mungu ambaye haoni mabonde, yeye ni Mungu ambaye haoni Was giving his soul. He said, it is finished. He took away your sicknesses. He took away your pain. He took away your slavery. He took away everything on your behalf. On your behalf. He became poor so that you may be rich. He is providing everything for us. This is the reason he went on the cross of Calvary, that whoever is sick today, through his stripe he may receive healing. And that's why today I decree and declare it is finished in the name of Jesus. That you shall take your illness, your health is coming back to you in the name of Jesus. He become poor that we may be rich. I decree today, in the name of Jesus, your pride is coming to an end. Oh, hallelujah. Yes, sickness is the Prince of Peace. Where there is no peace, I decree today, and there shall be peace. In the name of the Lord Jesus. Oh, hallelujah. Just receive. Just receive it from God. Just receive your miracle now. Just receive whatever you need right now, because Jesus is here. He is giving you now. In the name of Jesus, whatever you desire, receive it now. Receive it now. Receive it now. In the name of Jesus. Receive your breakthrough. I decree and declare that whatever it has been disturbing you, whatever it was your need, in the name of Jesus Christ, receive your solution now. Receive your solution now. All the questions that you have been asking yourself, receive your solution in the name of Jesus. Oh, Jesus, we worship you. Kumbe Yesu Kristo ulitenda haya yote kwa ajili yetu. Ulifanyika dhambi tukaweze kuwa watakatifu. Ulimwaga damu yako yote msalabani tupate okolewa. Baba, twakutukuza, twakuinua Roho Mtakatifu. Ulipigwa mijeledi ili tukaweze kupata uponyaji. Sasa wakati huu twatangaza uponyaji juu ya maisha yenu sasa. Ulifanyika ukafungwa ili tukaweze kufunguliwa, na saa ile wakati huu natangaza kufunguliwa huru katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu na kuabudu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Spirit of God. We honor you, Father. We honor you, Father. You are our revelation today. God, you have spoken unto us. Oh Lord, when we realize, when we know the power we have in Jesus Christ, Lord, that Father, you did it all for us, oh God. Worship you and we honor you, God. Thank you, everlasting Father, because of your servant, our brother Benson, oh God, for you have used him, my Father. That God Almighty will be able to know and to realize the power we have in Christ Jesus, that you are the Lord upon our life. I will pray for special blessings upon him, together with his wife and the whole family, their children, oh God. How we pray for your grace to be upon their life, oh God. How my Father, Lord, we pray that God will stand together with them. In the mighty name of Jesus, as he go, my Father, Lord, to command my Father to open that branch, oh God. I pray for your favor to be upon him, oh God. Lord God Almighty, we bless your name, O God, for your faithfulness and your love upon our life. We dedicate and we honor your name, O God. We dedicate everything before you, O God. Thank you, Father, for these brethren who are here, God. Your Father, through your power, God, let them, my Father, oh God, go back, my Father, to their You, O God. Them who are sick, O God, to receive their healing. Them, my Master Father, they need you, O God. My Father, be available for them in the name of Jesus. We thank you, Lord, and we honor your holy name because this is our prayer.